Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Watu wengi walikuwa wanajiuliza sana hii kitu kwamba hivi Hamisa Mobetto kwa nini hajishirikishi na siasa? Kwa nini Hamisa Mobetto hatumuoni kwenye siasa? Watu wanagombea majimbo, watu wanagombea udiwani, watu wanafanya campaign, watu wanaposti nini kila kitu, lakini why Hamisa yeye yuko kimya? Kwa nini Hamisa hajishirikishi na siasa? Sasa Hamisa bwana ameweza kujibu hilo kwamba kwa nini yeye hajishirikishi na siasa, ambako Hamisa Mobetto aliweza kuhojiwa kwamba why wewe hatukuoni kwenye siasa, na majibu ya Hamisa yalikuwa ni haya hapa.
Why hatukuoni kuwa involved 100% kwenye politics?
Mimi huwaga niko involved here and there kama kawaida. Mimi uwepo wangu lazima huwaga kuwa kuna sababu kubwa sana ambayo inanihitaji. Kwa hiyo nadhani wenzangu wana cover. Lakini yes, tuko hapa tuna support kazi ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama Mtanzania natakia heri na baraka tele kwa serikali yetu. Yes.
Baadhi ya mashabiki wa Hamisa wanalalamika, wanasema mastaa tunawasupport kwenye mambo yenu, lakini inapokuja kwenye swala zima ya kijamii nyinyi huwa msupport, mpo upande mmoja tu wa serikali, hampigi kelele kwenye matatizo ya kijamii kwa ujumla.
Sasa unajua inavyokuja kwamba sisi wengine, yani sisi wengine sidhani kama tupo katika, yani sisi wengine tuko kwenye sehemu ambayo nipo, ninasimama pale ambapo nipo. Mimi nilishawahi kuwa balozi wa TRA na niliweza kusaidia pale ambapo mimi naweza, na nilihudhuria vikao, nadhani nilikuwa nimepost. Kwa hiyo katika sehemu ambayo sauti yangu itahitajika, then nitakuwepo.
So hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto bwana ameweza kujibu maswali hayo ambayo aliweza kuulizwa. La kwanza ni kumuona kwenye siasa kama ambavyo wasanii wengine wameonekana, lakini cha pili ni kukaa upande mmoja, kwamba kila mmoja yuko CCM tu, lakini kwenye vile vitu ambavyo watu wengi wanavililia wasanii hatuoni wakipaza sauti zao. So Hamisa akasema kwamba yeye anapaza sauti pale ambapo sauti yake inahitajika, hapazi sauti kwenye kila kitu ambacho Watanzania wanakililia. Na baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi. Huyu akasema pia kwamba anaulizwa kuhusu biashara ya maembe, anaeleza faida ya mifugo. Eti Hamisa anaulizwa kuhusu biashara za maembe, anaeleza faida za mifugo. Huyu akaja akasema du, nakojoa, kwa sababu kwamba akajibu vizuri bila kuumiza upande wowote. Sio kila mtu awe mwanasiasa, wengine wabaki pale wanapopaweza. Kwa sababu kwamba hadi kapatwa na kigugumizi ghafla. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli. Huyu akaja akasema du. Huyu akasema kwamba do you think she is stupid? Watanzania wote na wasanii wote wanatakiwa kuungana, sio yeye peke yake. Unataka ajibu vibaya, atekwe au afungiwe biashara zake. Kwamba utalea wewe familia yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema we pepo la bubu shindwa. Huyu akasema kwamba ngoja nikae kimya. Kwa sababu kwamba umeelewa lakini nilichojibu. Huyu akasema kwamba tatizo lenu nyie wafuasi wa Chadema mnataka kila mtu awe mpinzani wa serikali. Akiwa tofauti tu basi anakuwa ni adui kwenu. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka aseme Oktoba tunatiki, kwa sababu kwamba watu wanataka haki tu na wala hawana chama chochote. Kama bado nadhani wanaoichukia CCM ni Chadema, ni Chadema tu, pole sana, maana huko hatua za mwanzo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, hakikisha hawakuelewi. Huyu akaja akasema kwamba this woman, ningekuwa na hela ningeoa. Huyu akaja akasema pia kwamba unataka kumkoboa dada wa watu, si ndivyo? By the way, aliyesema hivi ni Strong Icon. Huyu ni mwanamke. So anasema eti kwamba angelikuwa na hela angemuoa. So huyu hapa anasema kwamba unataka uanze kumkoboa dada wa watu. Huyu akasema pia kwamba Hamisa ni mzuri sana nyie. Huyu akaja akasema acha ujinga wewe. Ndo unajua kwamba ndo unajua akiolewa Kwa sababu kwamba mkeo aone hii komenti yako sijui itakuwaje. Hamisa amesimamia kauli mbiu ya mwaka 2025, hakikisha hueleweki. Huyu akasema kwamba kiboko ya wauliza maswali. Kwa sababu kwamba live ni mzuri kuliko hata picha, shida ni huo mdomo tu umepinda kama kifuniko. Akiurekebisha atatisha zaidi, lakini sidhani kama anataka, maana alivyofanya surgery ya kalio hakurekebisha mdomo. Kwa sababu kwamba Hamisa habandiki kucha, hana tattoo, ndio apasue kalio lake. Hebu kuwa serious bwana. Alinenepa huyo, sasa hivi kapungua. Mwangalie lile kalio limepungua. Akakaa kwamba kakaa na kamwili kazuri. Yakasa kwamba yani kumbe mpo mpaka leo mnawaamini kwamba Hamisa kafanya surgery. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kalio kafanya. Hata Mange Kimambi alisema angemaliza na mdomo kabisa. Hamisa alikuwaga na kalio la wastani. Kwa sababu kwamba acheni uongo, Mange Kimambi hajawahi sema hivyo. Ndio maana aliweka watu waliofanya surgery na madokta wao. Hamna alikomtaja Hamisa. Shoga yangu, labda kama ulikuwa unaota. Hata Hamisa walivyomuoji alikataa. Mange Kimambi angeshasema muda sana kuwa amefanya. Kaangalie movie ya Vocha au wimbo wa Quick ni kabla hajazaa, ndio utajua kwamba Hamisa vipi toka zamani. Yupo vipi toka zamani. Sasa kwamba alisema siku aliposti posti ya Diamond Platnumz alikuwa anacheka watu wanaokataa wamefanya surgery, na Mange Kimambi hajawahi kumtetea Hamisa popote kama hajafanya surgery. Anamtetea vingi sana, ila issue ya surgery hajawahi kumtetea popote pale. Siku akimkosea Mange Kimambi tutajua madokta aliyofanya nao waliomfanyia surgery. So mnajua si mnamjua lakini dada yenu. Yakasa kwamba siku akimkosea Mange Kimambi tutajua hadi daktari aliyofanya hiyo surgery. Sasa hivi anamstiri tu, ila hautoona hata siku moja Mange Kimambi akimtetea Hamisa eti hajafanya surgery. Anamtetea vitu kibao, ila kuhusu surgery hajawahi ng'o. Hamisa anajua ukweli BBL imefanyika. Maana anajua ukweli Hamisa BBL imefanyika. Yakasa kwamba nyie mnahangaika na picha za kuedit, hebu muangalie kwenye video muone. Anasema kwamba na ndio maana mnasema kalio limejaa linajaa na kupwaya. Kozi hana hilo kalio ambalo nyie mnadhani kwamba yuko nalo la kufanya surgery.